Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu mtukufu tumekuwa ni wenye kukutana tena kama ilivyokuwa awali, japo ilitokea safari nyingi ambazo zikapelekea tukawa tuko mbali, lakini kwa sasa alhamdulillah nimerejea, tutaendelea kujuzana mawili matatu pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuafikisha katika kujua hili, basi tutakuwa ni wenye kujuzana. Na leo baada ya kuwa nimesafiri huku na kule, nimekuja na faida nyingi sana sana katika kitabu chake Mwenyezi Mungu mtukufu. Umeona? Kwa leo nitakuelekezeni njia ambayo kwanza inafungua vifungo aina mbalimbali, na pili, kwa mfano kwa wale ambao hususan wanawake wanataka kuoleka, lakini mipango ya kuoleka inakuwa imetatizika, inakuwa inagoma. Wakati mwingine anapanga mipango inaenda vizuri, karibia mwisho mambo yanaharibika. Pia kwa wanaume ambao pia wanapitia katika hizo changamoto, anapata wachumba, chapata wachumba, process zinafanyika, lakini kikaribia tu ule muda wa masuala ya ndoa ndio inakuwa shida. Sasa nimekuleteni mjarabu ambao mtatumia kwa mpenzi yake Mwenyezi Mungu mtukufu, mambo yatafunguka na wenye kuingia katika hizo ndoa mtaingia bila shaka yote. Na pia kwa wale ambao wanaofanya biashara mambo yanakuwa ndivyo sivyo, pia tumieni hii inayokuelekeza, itafungua kila kitu. Ni mujarabu. Nikisema hivyo ni mjarabu, ni mjarabu bi maana wanazuoni wameshafanya na ikatoa majibu, ndio na sisi wakawa ni wenye kutujuza. Umeona, tukawa na sisi ni wenye kupata. Sasa na sisi pia pantukiwa tunasambaziana, tunafahamishana kwamba ukifanya hivi na hivi inakuwa best kabisa, mjarabu kabisa. Tunaangalia katika kitabu chake Mwenyezi Mungu mtukufu, tuko katika Suratil Fatihi. Sawa, ile Suratil Fatihi namna ya kufanya ndio tunatoa maelekezo. Unachukua ngaka kijiko kidogo kile cha chai na chumvi ya mawe walau kiganja kimoja na maziwa walau nusu lita, tia katika maji vuguvugu, inakuwa bora zaidi. Koga. Baada ya kukoga, kama una nurania itakuwa bora zaidi. Utachukua nurania, utachangana mafuta ya kujipaka, utajipakaa, yani bi maana utakuwa katika hali ya yani unanukia nukia vizuri, bi maana baada ya kuwa umeshachukua udhu. Na kama huna nurania, hata hii ngaka baada ya kuwa umeshaikoga, unachukua kiasi, unachangana mafuta ima ya nazi au ya zaituni, hata rosheni kwa wale mnaopendelea rosheni, changanya, utajipaka. Baada ya kujipaka sasa, umeshachukua udhu wako, umekaa kwenye msala, umeelekea kibla, utasoma kisomo kifuatacho. Utachukua ufunguo mpya. Bimaana nikikusudia ufunguo mpya, yani unaenda dukani unanunua kufuli. Ukishanunua kufuli, alafu unachukua ile kufuli linakuwa na funguo zake ima tatu au nne, mara nyingi inakuwa hivyo. Kwa baada ya hapo sasa, wewe utakachofanya katika ile kufuli utachukua ile funguo moja, ukishachukua ile funguo moja, hivi vingine utavihifadhi. Kwa wakati unafanya shughuli yako, ule ufunguo, huu ni mfano natoa, uwe mpya ambao haujawahi kutumika. Alafu ndio unasoma kisomo kifuatacho, Suratul Fath aya ya kwanza. Utasoma hali ya kuwa huu ufunguo umeusogeza hapa mbele ya mdomo. Kwa hiyo utasoma A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna fatahna laka fathan mubina, inna fatahna laka fathan mubina, inna fatahna laka fathan mubina, inna fatahna laka fathan mubina. Utasoma mara 100. Ukishamaliza kusoma mara 100, utatia manuizi yako. Sasa jambo lako unaloona la kutatiza na nini, utatia manuizi, yani kiasi kwamba usiache jambo hata moja katika yale ambayo unaona kwako imekuwa mazito, magagaziko, yani kufungua vifungo ambavyo ni vizito na kadhalika. Umeona? Kwa umemaliza hapo sasa, ule ufunguo utauchukua, Utaweka katika msaafu, sawa. Kwa mfano hapa naweka, lakini utaweka pahala gani? Utaweka katika Surati Maida, katika aya ya 50, ule ukurasa ambao kuna aya ya 50 ndio utaweka hivi. Ukishaweka basi utafunga. Kwa mfano umeweka hivi, umefunga, utatafuta pahala pasafi, patulivu, pa ipo inuka hivi, kwa mfano kwa juu, ima ndani ya chumba chako, kwa mfano juu ya kabati hivi, utahifadhi pale. Ukishahifadhi itakaa kwa muda wa siku 40. Baada ya siku 40 ndio unaweza kutoa ule ufunguo, pia ukachukua na msaafu ukafanyia matumizi mbalimbali ya kusoma na kadhalika. Lakini wakati huu mwingine huu, wakati umeweka ndani ya siku 40 hapa katikati, nani ufunguo usiutoe wala huu msaafu usiutumie kwa namna yoyote. Hii nimekupa wewe ambao umetatizika sana, umezunguruka sana, fanya hivi. Maneno ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anatuambia hayana shaka. Na sisi kama sisi, hata kama tulikuwa tuna shaka, basi tujilazimishe kuondosha shaka katika maneno ya Mwenyezi Mungu kama vile alivyotueleza. Kwa hiyo na mimi nakushauri na kukusisitiza, ondosha shaka katika maneno ya Mwenyezi Mungu. Ukifanya hivyo ni mujarabu. Kinachofuata sasa, kwa mfano leo umeshafanya kisomo, umehifadhi zako pale juu. Kwa hiyo utakuwa unaoga ngaka asubuhi, unakoga na jioni. Kwa hiyo ukimaliza kukoga unachukua kidogo, changanya mafuta unapaka. Kama una nurania, ile nurania ndio unachanganya mafuta unakuwa unapaka. Ukikosa nurania basi unakoga ngaka, kijiko kidogo cha ngaka, kiganja kimoja cha chumvi ya mawe na maziwa nusu lita, bi maana glasi mbili. Unatia katika maji vuguvugu. Kwa wale ambao hawapendelei maji vuguvugu, hata maji ya kawaida. Unachanganya, unakoga, unakuwa unakoga asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda wa wiki moja. Kwa hiyo utaendelea shughuli zako na kuhakikishia 100% mambo yako yote yatafunguka. Utastaajabu sana sana sana. Hii ni mujarabu na ni best kabisa. Tumewaelekeza watu wengi, tumewafanyia watu wengi, alhamdulillah. Na wewe nakuelekeza huko uliko ufanye, utastaajabu mno mno mno. Hii nimeitoa kwa mapenzi yangu makubwa sana kwenu, kwa sababu imechukua muda mrefu sana niko mbali nanyi. Kwa hiki kipindi, kwa kuwa nimerejea, mashallah, tutaendelea kujuzana mengi mengi zaidi ya mengi. Umeona? Kwa na kusisitiza sana hili jambo, ikiwezekana hata leo anza nalo, ulifanye, nunua msaafu, kwa sababu msaafu mara nyingi inakuwa bei rahisi. Umeona? Sana sana kwenye 10,000, 12,000, 15,000. Ikishuka sana itakuja mpaka kwenye 9,000, 8,000, 7,000. Itachezea hapo, wengine mpaka 6,000. Umeona? Kwa hiyo mradi upate msaafu ambao unajua huu sita kuona shughuli nao kwa muda wa siku 40. Unaona funguo yako, fanya hilo zoezi. Zoezi unalifanya siku moja tu ili la kusomea. Linabakia zoezi la kukoga ngaka kwa muda wa siku 7, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Ukishamaliza hapo, unaendelea na shughuli zako zingine. Na kuambia utastaajabu. Hii ni maajabu. Nimekupa na wewe ufanye ili uone maajabu ya Mwenyezi Mungu aliyoweka katika kitabu chake kitukufu. Umeona? Kwa hiyo ndugu zangu, kwa leo nimependeleeni nikujuzeni jambo hili. Kwa tutaonana pia katika vipindi vijavyo. Wabillahi taufiki wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.